Asante mwanamichezo mwenzetu kwa kuendelea kubaki nasi hapa kwa siku ya hii leo. Nikupe tu taarifa mbalimbali ambazo zimejiri katika ulimwengu wa kimichezo. Mimi naitwa Ramasedro. Klabu ya Young Africans imepangwa kwenye kundi A ambalo linaonekana kuwa gumu zaidi kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kundi hilo limejumuisha TP Mazembe ambayo ni mabingwa mara tano wa ligi ya mabingwa barani Afrika, huku msimu uliopita wakitolewa hatua ya nusu fainali ya michuano hii na klabu ya Al Ahly ya nchini Misri. Al Hilal Sudan ni miongoni mwa klabu zenye historia nzuri kwenye michuano hii, wakiwa na kumbukumbu ya kuiondosha Yanga kwenye hatua ya kufuzu hatua makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. MC Alger ni klabu ambayo imecheza hatua makundi mara nyingi zaidi ya klabu ya Young Africans. Yanga ipo kwenye kitanzi kigumu zaidi, na kama ikifanikiwa kuvuka kwenda hatua robo fainali, basi kuna uwezekano mkubwa wa kutinga hatua fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na klabu ya Torino ipo kwenye mpango wa kumsajili mshambuliaji wa zamani wa Manchester City, AC Milan na timu ya taifa ya Italia Mario Balotelli. Balotelli anatarajiwa kuchukua nafasi ya Zapata aliyeumia enka na anatarajiwa kukaa nje ya uwanja hadi mwishoni mwa msimu huu. Na mlinzi kitasa wa klabu ya Simba Abdulrazak Hamza atakosekana kwenye michezo miwili ya kufuzu fainali za mataifa Afrika AFCON 2025 ambayo timu ya taifa Tanzania itacheza dhidi ya DRC. Sababu kubwa ya kukosekana kwa mlinzi kitasa ni kutokana na majeraha aliyoyapata kwenye mchezo wa Simba uliopita. Nyota huyo huenda akarejea tena uwanjani kwenye mchezo dhidi ya Yanga unaotarajiwa kupigwa mwezi huu tarehe 19. Nafasi ya Hamza inachukuliwa na Ibrahim Ame, mlinzi wa klabu ya Mashujaa. Na klabu ya Simba imepangwa kundi A kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, kundi ambalo limejumuisha CS Sfaxien ya Tunisia, CS Constantine ya Algeria na FC Bravos ya Angola. Kundi B limejumuisha RS Berkane ya Morocco, Stade de Malien Mali, Stellenbosch ya Afrika Kusini, CD Lunda Sul ya Angola. Kundi C lina USM Alger ya Algeria, ASEC Mimosas ya Ivory Coast, ASX Jaraaf ya Senegal na Orapa United ya Botswana. Kundi D lina Zamalek ya Misri, Al Masry, Enyimba ya Nigeria na Black Bulls. Kwa niaba ya wachezaji, nahodha wa timu ya taifa Tanzania Mohamed Hussein Tshabalala amemshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwezesha kupatikana kwa usafiri wa ndege kwa ajili ya mchezo dhidi ya DR Congo. Nyota huyu amesema kuwa kwetu sisi hii ni motisha kuelekea michezo yetu miwili dhidi ya Congo DR kwa sababu itatusaidia kurejea haraka nyumbani kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wa marudiano.